Tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, huyo hapa unayemuona hapa ni DULVANI, ni moja kati ya watu maarufu ambao wamealikwa kwenye uzinduzi wa Wasafi Beti. Dully, vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama umesahau kwenye utambulisho sema ni balozi.
Barozi. Nilikuwa nakuja huko.
Yeah.
Unyama unakuwa mwingi mzee wangu.
Yeah.
Siri ya mafanikio ni nini?
Ni kufanya tu kazi kwa bidii basi. Yeah.
Kufanya kazi kwa bidii, hakuna kitu kingine Dully.
Hamna. Kufanya tu kazi, yeah.
Unajisikiaje kuwa ni mmoja kati ya mabalozi wa Wasafi Beti? Mmoja kati ya kitu ambacho kwa baadaye nakiona kwa ukubwa zaidi.
So kwa baadaye, yani kimeanza kiukubwa, kwa hichi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kazi na nimepata nafasi kubwa sana. Nilikuwa na waza siku moja Diamond aje kuwa bosi wangu. Kwa hiyo nimekula hela ya Diamond sasa hivi. Kwa hiyo Diamond ni bosi wangu na ni kitu ambacho nilikuwa nakiota sana. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, yeah.
Dully, kuna watu wanaona kama unabebwa hivi. Yaani watu wanaona kama Diamond anakubeba kwa namna fulani.
Naomba niongee na Tess kidogo.
Haina noma.
Tess.
Huyo Tese.
Nakuja hapo dakika moja.
Bana, Dully anaongea na Tess Chocolate. Watu wanaona kama Diamond anakubeba kwa namna fulani hivi. Kwa nini Dully kila siku? Kwa nini Dully?
Diamond mimi ni kakaangu na nimekuwa nikimsupport sana na namsupport kwa mapenzi, yani namkubali sana since day one, yani tangu siku ya kwanza, yani huwezi kuamini pale da Tess.
Bana, Tess anapiga simu bwana. Tess Chocolate anampigia Dully.
Nakuja hapo, siondoke, nakuja sasa hivi. Naingia ndani. Mkojo umekubana. Kamnini basi. Anakuja basi mwanangu.
Inakuwaje Dully, mbona simu za Tess zimekuwa nyingi?
Hamna ushikaji tu. Mimi naishi na watu vizuri sana. Yeah.
Sasa kwa nini hadi vitu fulani anakupigia simu wewe Dully, vitu ambavyo
No, alikuwa anataka backup. So unajua Tess star. Kwa hiyo alikuwa anataka backup. Kwa hiyo nimempa backup yangu aende nayo kwanza mali watu afu atarudi fresh. Kwa hiyo ya Diamond ni mtu ambaye namkubali sana na siku moja nilikuwa natamani nifanye naye kazi. Naamini ndoto zangu zimetimia na najisikia vizuri sana. Yeah.
kwenye meno unaona unyama fulani.
Yeah, hata mwenyewe pale kuna sehemu alikuwa nimeona kwenye meno nikamwambia subiri kwanza kaka, subiri tumalizane na haya kwanza.
Tulia. Bana, inaitwaje
Inaitwa grills. Yeah, grills.
bei yake?
Hii si chini ya milioni 5, ndio maana hata brother yangu alivyoona akashtuka yani. Yeah.
Dully, ukitaja bei kuna baadhi ya watu wanaona huyu mtoto vipi anajikweza na nini, pesa katoa wapi?
Hakuna kujikweza, ni pesa zipo bro. Pesa ni nyingi sana, pesa ni nyingi sana.
Sasa
Hichi ni kitu tu ambacho natembea nacho mfukoni. Kwa hiyo nikitaja pesa kama hizo ni vitu vya kawaida sana. Interview nzuri sana.
bwana, nimekula 10,000 bwana kutoka kwa DULVANI. Nikubadilishie jina, sijui nikuite PDG DULVANI.
Amna. Wala kwa mapenzi tu. Yeah.
Bwana Dully, hatua ambazo wanapiga watu, yani kuna baadhi ya watu wana hate.
Na okay.
Tunawaambia nini?
Kikubwa tu ni watu wafanye kazi na wafanye kazi kwa bidii. Wasitumie muda mwingi kuwasema watu ama kuwadiscuss watu ambao hawafahamu. Unajua, mimi watu walikuwa wananiita chawa Diamond, namshubukia Diamond, comments nyingi sana. Nikimpost Diamond hata kama amekuja kucomment, lakini still kuna watu wataandika chawa Diamond. Wakati Diamond mimi ndo comedian pekee ambaye anaongoza kuja kucomment kwangu, na kwa sababu tu ya mapenzi, yani unajua mtu ukiwa unamkubali yeye mwenyewe anakuwa anaona. Kwa anaonesha tu appreciate zake kwako. Kwa hiyo watu wanaona shobo shobo shobo, it's okay. Mimi zile shobo nazichukua, lakini leo hii nimelamba dili nono Wasafi Bet, nimekula hela ya Diamond. Alafu wale wote sasa tunamchukia Diamond, tuje tumfilisi huku kwenye Wasafi Bet.
Kwanza
Yeah.
unajisikiaje kuwa mmoja kati ya vijana ambao wamepata pesa fulani hivi kwenye umri mdogo?
Najisikia vizuri kwa sababu unapofanya kazi ama unapofanya kitu ambacho ulikuwa unatamani kikuingizie pesa hicho kitu, najisikia vizuri. Kwa hiyo najisikia mwenye bahati.
Hivi kwa nini kila nikipiga story na msanii wa comedy wa generation yako, au sio? Lazima usikie kuna watu fulani hivi wao wanajifanya wanajua kila kitu na nini.
Bro, Mister, I'm telling you. Yani I'm very different. Yani mimi, yani leo ndo naongea sasa.
Sasa kwa nini unajiamini sana?
Leo ndo naongea. No, Mister bro, Mister. Yani huwezi kunifananisha nao watoto wadogo wote. Yani kwa sasa hivi huwezi kunifananisha nao. They are too local. Yani wako local kinoma. Alafu mimi nipo peke yangu, yani mimi sina makundi bro. Nafanya kazi kwa akili, you understand? Sifanyi kazi sijui oh, ah. Bro, mimi nipo DSTV Maisha Magic Bongo. Napiga mzigo. Katika kitimtimu ukinitoa mimi kuna kitu kitakosekana. Kwa hiyo unaona power yangu pia. Kuna watu pia ukiwatoa kuna kitu kinakosekana. Bro, mimi ni star. Kwa hiyo lazima wanitumie mimi kunizungumzia ili vitu vyao vifike. Watoto wadogo.
Haina noma. Juzi nimeona umeposti picha uko na Diva, mna have fun na nini, mnakula nini, some burgers na nini. Ukaandika caption fulani hivi pale ya Kinyamwezi ukasema kuna baadhi ya watu wazima wanafaidi.
Yeah.
Ile caption kuna baadhi ya watu wamechukulia tofauti Dully. Sijui na wewe umeona hiyo?
Wamechukuliaje?
Wamechukulia tofauti, umeona kwenye peji za umbea. Yaani kuna jinsi ambavyo wao wamemaanisha.
Kwamba
Huenda maybe ukawa na date na Diva na nini, yani ukawa na date na watu ambao wamekuzidi umri na nini.
Diva ni mshikaji wangu sana. Mimi nazungukwa na watu wenye akili sana. Ukimwangalia mtu kama Diva hana marafiki. Yaani mimi ni mmoja ya marafiki zake. You understand? Sasa ogopa mtu ambaye ana marafiki alafu amekuchagua wewe kama rafiki yake. Kwa hiyo it means kwamba kuna kitu special unacho. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani ambaye kwa nje unaweza ukaniona miayusho sana.
Vibaya mno. Una mvimbaji.
Ila tukikaa karibu kwenye chumba kimoja mzee, utatoka humo utanibeba, utasema wewe ndo mtu ambaye nilikuwa nakutafuta siku zote. Yeah.
Ushikaji wako na Patrick vipi? Umesha wapi?
Mwanangu sana, hata hapa alikuwa ananitext hapa, kuna video ananitumia. Ananiambia usimkumbatie Diamond hivyo, sio baba yako. Kwa hiyo ni Patrick ni mwanangu sana na ni hard worker, unajua Mimi nakaa na watu ambao wanafanya sana kazi. Yeah, wanafanya sana kazi na wanajielewa na wanajua wanafanya nini. So watoto wadogo wanaongea, wanaongea, wanaongea bro.
Na unahisi kwa nini Dully kila mtu akuzungumzia wewe Dully? Sometimes unaweza ukawa na wewe na matatizo yako na nini. Huenda pengine labda una kitu ambacho kinaitwa ego ndani yako.
Binadamu yote lazima uwe na ego.
Sasa kwa nini kila mtu anamzungumzia Dully Dully?
Kwa sababu mimi ni star mzee. Mtu kama Diamond, yani mtu hawezi kumzungumzia vizuri. Tunaona watu wengi sana wanamzungumzia Diamond vibaya. Kwa hiyo mimi ni hebu niweke kidogo kwenye kundi hilo. Niweke kwenye kundi la ukubwa kidogo. Achana na hivi panya wa mende, sisimizi, uchafu uchafu. Bro, mimi sio uchafu.
Unahisi umewazidi nini?
Unaona nyota, nimeambiwa nywele zangu nimesuka vizuri. Nyota bro. Mjini nyota.
Bana hawa chawa mende kunguni nini, unahisi tumewazidi nini Dully?
Akili. Mimi nina akili sana. Nina akili ya biashara, na akili ya maisha. Afu kabla sijaingia kwenye huu star, mimi niliusomea. Kwamba ukiwa huku una maintain vipi? That's it.
Ili mimi niwe mwanae Dully. Yaani ili mtu awe rafiki yako inabidi afanye nini?
Awe smart tu kwenye akili. Afu asiwe mtu wa maneno maneno mengi na asiwe mtu wa sifa. Mimi sipendi sifa.
Ila wewe una sifa.
Mimi sipendi sifa bana.
Nimepiga story na macomedian wa generation yako wawili watatu pale. Bwana hujawasalimia Dully. That's not good. That's not good. That's not good. Hujawasalimia kabisa.
Mimi nimsalimia Diamond bro. Nimsalimie nani tena? Makomedian ya wapi? Nimemsalimia mtu kama Mkojani, nimemsalimia Samofi, nimsalimie nani tena?
Kitu cha mwisho kwa mashabiki ambao wanampenda Dully, wanampenda kile anachokifanya, wanaipenda Maisha Magic.
Nawapenda sana na nimevalishwa na kitupe. Kitupe. Kiatu 500,000, counter suit 500,000, bodyguard 250,000, cameraman 250,000. How much?
Kwa haraka haraka ni shilingi ngapi hapo?
2 milioni. Niko hapa John Niko hapa John Alafu soon nitakuwa na kipindi changu.
Acha we, acha we. Hebu rudia tena, hebu rudia tena. Chini.
Counter suit 500,000, kiatu 500,000, bodyguard 220, cameraman 220. Mafuta yangu kwenye gari nimeweka ya 300,000.
Shingapi? Bro, natumia Nissan Dualis ya moto.
Mshabadilisha?
Sina crown mbovu mbovu. Nielewe.
Haina noma. Bana, nilikuwa na DULVANI, moja kati ya comedian ambaye anafanya poa sana. Umeweza kumsikia, ni moja kati ya macomedian ambao wamepiga hatua moja, wako sasa hivi hatua nyingine. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, that's my name.